Khalidi, nimekuona unaingia kozi, sijajua ni kawaida ama kuna kitu kingine unataka kufanya nje na uafisa habari. Hii kidogo natamani kuijua hii.
Mi kiu yangu ya mpira si tu ya kuishia kuwa afisa habari. Mi kiu yangu ya mpira ni kuvijua vitu vingi kuhusiana na mpira. Mimi nafanya kozi za coaching, nafanya kozi za management, lakini pia ni mchambuzi. Sawa sawa. Lengo siku nikikaa mtu akiniuliza kuhusu mpira niwe nimeshiba taarifa zinahusiana na nini? Na mpira. Mtu akiniambia masuala ya management nafahamu, akiniambia masuala ya analysis nafahamu, akiniambia masuala ya coaching nafahamu. Mwisho wa siku sisi ni vijana ambao tuna kiu ya kuja kuwa ukisoma management manake unajifundisha kuja kuwa mtawala kwenye mpira. Mi pia nina kiu siku moja nije kuwa Kiongozi.
Kiongozi.
Unaposoma coaching unajifunza kuwa kocha, lakini pia at the same time unajifunza kuwa mchambuzi ambaye ana vitu vingi anavijua. Kwa vyote hivyo mimi navifanya kwa sababu kiu yangu, passion yangu ya mpira si ya kawaida. Yeah.
Msimu uliopita mmeaminiwa vijana wengi sana kwenye eneo la habari kwa maana ya timu hizi. Natamani kujua experience ya kile ambacho wewe umekiona na nini ambacho kinafanyika huko ambacho watu wengine hatukijui, na kwa nini pia vijana wengi wameendelea kuaminiwa sasa hivi.
Kwanza ukiacha ile management ya juu ya club kwa maana ya bodi na wajumbe wake, maana hiyo ndio inamuingiza na CEO humo humo. Idara nyingine ambayo ni moyo wa timu ni idara ya habari. Idara ya habari ndio ina connect, ndio daraja kati ya mashabiki na timu yao. Kwa kikubwa ambacho vijana wanakifanya ni kufanya hilo daraja, kuunganisha mashabiki na timu, kuwa wanaweza kucommunicate. Mashabiki hawawezi kutoka kwenda kumfuata CEO au mkurugenzi au director yote wa timu kutaka kujua taarifa za timu, lakini kupitia idara ya habari kuna daraja hilo la kuwaweza wao kukutana na kufikisha kile ambacho wanacho. Ndio maana kwenye magroups ya mashabiki wa KMC mimi nipo, maoni yao na yabeba yale ambayo naona ni positive na kwenda kuyafanyia kazi, yale ambayo naona sasa hii hayako sawa na yaacha, na mwisho siku mambo yanakwenda.
TV3, TV3, Game on.